Nadhani Mayele alikuwa ameotea awali, lakini wakati uchambuzi ukiendelea wa watu wa Azam TV na kuchora mstari na jinsi mpira ulivyotoka katika lile shuti la mpigaji, alikuwa ni nani?
Ndio. Na picha za marudio. Faisal.
Faisal.
Yes.
Wakati anaupiga ule mpira Mayele hakuwa ameotea, na alikuwa very quick.
Hakuwa offside, alikuwa katikati ya defender wawili, wachezaji wawili.
Nataka nimpongeze huyu mwamuzi wa pembeni, mwamuzi msaidizi, kwa sababu Yanga ilinyimwa mabao mawili hapa Dar es Salaam. Walikuwa wanacheza na nani?
Na
Geita Gold.
Na Geita Gold, na kulikuwa kuna slight ilikuwa inaonekana kama ni offside, wakati mabao yote mawili hakukuwa na offside.
Geita Gold.
Huyu wa jana nilikuwa nataka nimlaumu sana sana sana, kwa sababu nilikuwa nimemuona Mayele yuko peke yake ghafla, alafu amescore. Mwanzoni nikajua kwamba labda Mayele hakuwa ameugusa ule mpira, labda FEI alipiga ukaenda moja kwa moja, lakini nikasema kama Mayele ameugusa ule mpira basi ni offside, au kama ameucheza ni offside. Nilikuwa na imani hiyo mpaka nilipokwenda baadaye kuangalia tena kwenye mgando wa picha nikagundua Mayele ako offside, lakini nadra sana kwa waamuzi wetu wa pembeni kufanya maamuzi sahihi kama yale.
Ndio.
Tulishuhudia kina Mayele wenyewe akinyimwa mabao hapa karibuni. Kwa hiyo haikuwa offside baada ya kuangalia jinsi mpira ulipotoka kwenye mguu wa FEI na position ambayo Mayele alikuwepo pamoja na Chukupe.
Na unajua kitu kimoja, hichi ndio kitu ambacho Yanga wamekuwa nakikosa kwa muda mrefu, mshambuliaji ambaye anaweza kuwa na movement kama zile pale tunasema curved movement, movement za kuchongwa, jinsi ambavyo alikuwa na drop in between katikati ya mstari wa mabeki wa Yanga na mstari wa kiungo, na jinsi ambavyo alikuwa anafanya zile sharp movement kuingia kwenye mstari wa wale defenders ilikuwa ni super sana. So lazima iwachanganye watu kwamba ilikuwa ni offside, lakini ndo movement za mshambuliaji jinsi ambavyo zinatakiwa kuwa.
Kwa shot ambayo alikuwa amepiga Faisal, kulikuwa na nafasi ya Faruk Shikalo kuicheza. Unajua baada ya kugusa kwa Mayele kumebadilisha mwelekeo wa mpira na kuadjust kwa golikipa ambaye alikuwa tayari kashaamua kwenda, kashauona mpira na tayari anaenda kwenye timing, yuko kwenye right timing ya kuwahi mpira kwenye direction ya mwanzo wa mpira.
Direction.
Sio kazi rahisi sana kuadjust na kurudi tena kucheza mpira katika second direction. Ndio maana umeona kaenda kwenye direction lakini timing tayari imeshakosewa, akashakosea mpira kwa sababu alishakosea step. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Fiston Mayele kuwa na akili ya haraka kabisa ya kutaka kuugusa ule mpira. Kuna mwingine angetaka kucontrol. Unajua kucontrol tayari unampa nafasi hata defender anaweza akaja akakukaba kwa sababu uko kwenye line ya defenders. Lakini kitendo cha kwamba unaugusa ili ubadilishe direction ya kwanza ya mpira, ukihope kwamba hii kubadilisha direction kwa huu mpira kunaweza kukampoteza pia hata kipa, ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini ile sharpness aliyoitumia ya kutoka kwenye offside position na kukaa kwenye position kabla ya mpira kupigwa. Unajua mwanzo alikuwa yuko